Thank you. Shukran, Bwana Gavana, Mheshimiwa Rais wa Kenya na viongozi wote waliofika hapa, na nataka kuomba itifaki zote zimezingatiwa. Mheshimiwa Rais, wewe umeonyesha kwa mfano kwamba wewe unafanya kazi tofauti vile Bwana Gavana alisema. Nataka kukumbuka mimi nilikuwa mjumbe wakati babangu aliaga. Mheshimiwa Rais, sikupata hata message of condolences from the State House, lakini wewe ulisimama na mimi na ukanisaidia kupanga ile mazishi. Kwa hivyo wewe ni binadamu tofauti kabisa na wengine. Jambo lingine, tumeona viongozi wengi. Alipokuwa akiongea alisema Rais Kenyatta wa kwanza, Rais Moi, Rais Kibaki, Rais Uhuru, wote wote walipata their full term. Lakini wewe kwa sababu watu wako na wivu, kwa sababu wanaona unabadilisha hii nchi yetu na unataka kufikisha hii nchi yetu mahali pazuri. Na kwa kusema kweli, Mheshimiwa Rais, hawa wananchi hawa wangwana wanajua. Nataka kuhakikishia Meru hii tulipo, kulikuwa na ugonjwa kidogo ya one term, lakini wakati huu tembea Meru mahali popote ni two term. Meru ni two term ama ni one term? Meru yote ni two term ama ni one term? Mheshimiwa Rais ni two term. Mheshimiwa Rais ni two term. Na huyu kiongozi wa hapa Bwana Chinjei ni mtu ambaye anajua kufanyia watu kazi, kufanya kazi nao, kuungana nao vizuri. Na leo hii ndio nimejua huo ujuzi ameutoa wapi, kwa kusoma ile kitabu. Huyo mzee hakuenda shule, lakini mambo amefanya ni makubwa kuliko wengi wetu wako na madigrii na wameenda shule zote. Ndio nasema ujuzi wa kiongozi unatoka kwa mboma, na ukitaka kujua kiongozi mzuri, angalia mboma yake. Wengine sijui hata kuna mboma, mwangalie vizuri wananchi. Kwa hayo machache, nataka kuleta rambirambi zangu kama rafiki wa TJ na kwa kutoka kwa Wanatigania wote wanaojua TJ na familia yako na hawakuweza kufika hapa, na Mwenyezi Mungu awabariki.